Hiyo bill ambaye mheshimiwa anasema vile ilitoka Meru ikaletwa Senate, tuliipitisha haraka sana. Na vile huwa mambo inaendelea kule, ukipitisha Senate mnapelekea Kimani Ichung'wah ndio aipelekee wabunge. Sisi baada ya kupitisha, Kimani Ichung'wah akaipata, ameilalia miezi 6. Imeingia bunge last week baada ya sisi kupiga makelele. Na nikiona mucemanio uria wari haha mutianyonete wa last time. Tondu thina wakwa tu wari wa gucera na mwanake ucio. Thina wakwa tu wari ati tondu ni agitwo leader wa majority ri, gagiciria ni aramenya uria kurathie. Kumbe mundu ucio niwe urahũthĩrwo kũgayania kĩrĩma. Na ndio tunaambia Kimani Ichung'wah, tafadhali, tafadhali asiguse mlima. Na nimuulize, Wakikuyu walikufanyia nini? Ukapiga Uhuru Kenyatta, ukapiga Moses Kuria, hata gavana wa Kiambu ulikuwa umeongoza kupiga. Saa hizi unapiga Riggy G. Ama sio wetu huyo kijana? Ona ni uri waigua mundu kwitagwo Ichung'wah? Ojo ti Ichung'wah. Sisi tunamwambia akome. Na singetaka kuongea sana, sababu wale ambao wanaguza mlima hata Biblia imekataa. Mwajua hivyo? Muthoma kirikaniro. Ibuku rĩa Thama rĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Ĩ na Gĩthweri. Kutoka. Nataka tusome hiyo kitabu kwa sasa, ni Biblia. Nasoma na lugha ya Kiswahili. Hiyo Exodus, Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala msiguze mguu wake. Hii ni Biblia nasoma. Nirudie. Wale ambao hawajasikia hata Biblia imekataa. Ukisoma kitabu cha Kutoka mlango wa 19 mstari wa 12 unasema hivi: nawe utawapa watu amri. Nani ameambiwa? Riggy G. Nawe utawapa watu amri ukisema, jihadharini musipande kwenye mlima, wala musiguse mguu wake. Na inaendelea kusema, mtu yeyote atakayeguza mlima huyo si ni Biblia anasoma? Si ni Biblia anasoma? Mtu yeyote atakayeguza mlima huo atakufa kwa hakika. Hiyo ni Biblia. Na ndio mimi nasema hivi leo nimekuja kuhubiri, usiguze mlima. Ukiguza Riggy G umeguza mlima. Maandamano imefanyika Kenya mzima, ikafanyika Eldoret, ikafanyika West Pokot, ikafanyika Mombasa, ikafanyika Nairobi, ikafanyika Kiambu. Baada ya hiyo maandamano yote ya Gen Z, wakasema ati wale watu walikuwa wanaongoza ni watu wanne. Hebu tuwahesabu. Moja ni Mheshimiwa Gakuya, ametoka mlima. Wa pili anaitwa Mejja Donk, ametoka mlima. Wa tatu anaitwa Wambugu kutoka Nyeri, ametoka mlima. Na wanne anaitwa Theuri, ametoka mlima. Wanauliza mlima nini? Kwa nini wanasema tu hao hao watu wanne kutoka mlima ndio walikuwa Mombasa, ndio walikuwa West Pokot, ndio walikuwa Eldoret? Ndio sasa tunaambia rais, tafadhali, hata kama hauna heshima na naibu wako, patia watu wa mlima heshima. Hawa ndio walikupatia hiyo kiti umekalia, inafanya utoke hapa uende pale, inafanya utenge na uweke, sababu hao ndio walikupatia hiyo nafasi. Nikimalizia, Your Excellency, mimi ningetaka kuwaomba tuombee Riggy G, si ndio? Umeona watu wamezunguka wakichukua signature, Wakati Gathoni wa Muchomba ako hapa anaongea mambo ya kahawa, wengine wanaenda kuweka signature. Badala wao wote pia wakuje tushikane, tusaidie watu wetu. Mimi ningetaka kusema hivi. Wale ambao wako na list ya signature, achilieni. Achilia kwa raia tuone. Si ndio? Mbona mnaficha? Mbona mnaachilia tu ya Narok? Tunataka kuona nani amesign wa Kiambu. Tunataka kuona nani amesign wa Meru. Tunataka kuona nani amesign wa Murang'a. Tunataka kuona nani amesign wa Nyandarua. Tunataka kuona nani amesign wa Mlima Kenya. Ndio tujue nani anaenda kinyume na Biblia, kinyume na raia, kinyume na Riggy G. Si ndio hiyo? Na walisign hata bila grounds. Walisign hata kabla ya kuona ni nini wanaambiwa wasign. Labda hata wanasign mashamba yao ikwende na hawajui. Ukisign kitu lazima uone ni nini unasign. Kwa hivyo mimi naomba tuendelee kuomba Riggy G, na tukienda nyumbani tusome hiyo Exodus 19 verse 12. Hata Mungu alisema msiguze, na atakayeguza, hiyo ni Biblia ambaye tulijiapisha nayo, ambaye ilishikiliwa juu, na hiyo ndio nataka tuendelee kusoma. Asanteni sana na Mungu awabariki.